Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi albararati lkiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu ya Alhidaya, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitazungumzia kuhusiana na ubaya wa kuomboleza, kuomboleza inda almusiba, yani wakati wa kupatwa na musiba, wakati wa kufiwa, basi kuna watu huzungumza maneno mengi. Kwa hiyo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia fi tahrimi niyaha ala almayit wa latmi alkhudud. Tutazungumzia kuhusiana na uharamu wa kuomboleza juu ya maiti na kupiga vitukuta. Kuna watu wanajipiga makofi wakati wa kufiwa eti kwa kuonyesha kwamba wana uchungu mkubwa, na hilo inatakiwa kila muumini wakati anapoona dalili za kwamba yeye pengine aweza kufa au hata kama ni mzima aweze kuhusia wanawe, ndugu zake, kwamba mimi jamani, wakati wa kufa sitaki watu waniombolezee, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema almayitu yuadhabu fi qabrihi bima niha alaihi. Maiti huadhibiwa katika kabri lake bima niha alaihi, kutokana na vile alivyoombolezewa. Kwa hiyo kama amehusia halafu watu wakaendelea wenyewe kufanya kwa matakwa yao, hana neno. Lakini kama hakuhusia halafu watu wakawa wanaomboleza, wanamtaja kwa sifa hizo ambazo zisizotakiwa, yeye anapata fungu la madhambi hayo. Na ndiyo maana katika hadithi nyingine Mtume anasema laisa minna man dharaba alkhudud wa shaqa aljuyub wadaa bidawa aljahiliya, kwamba sio katika sisi. Nani huyo? Man dharaba alkhududa, mwenye kupiga vitukuta kwa sababu ya kufiwa, akawa anajipiga makofi eti manake ana huzuni nyingi. Washaka aljuyuba, akawa anapasua kosi za kanzu au za shati au za nguo kadha kama madira na nini. Alafu wadaa bidawa aljahili, akaita muito wa kijahili, maana akalingana ulingano wa kijahilia ni kwamba ni kutoa maneno ambayo kwamba hayatakiwi ndani ya Uislamu. Huyo Mtume asema si katika sisi Waislamu. Na haya yote ndugu zangu yanapatikana kwa kukosa subira. Leo tunaona katika vilio vingi watu, kila mtu anayekufa basi ni kwamba kifo kile hapewi Allah subhanahu wa ta'ala, bali kinapewa mtu. Watu wanafika mahali wanafukuzana kwenye misiba, maana fulani ndiyo aliyemroga, fulani ndiye aliyesababisha. Ndugu zangu, huu ni ukosefu wa imani, na tunazungumza kwa vinywa vipana kwamba hakuna mtu yoyote duniani anayetawalia kutoka roho ya mwanadamu illa Allah. Kwa hiyo hata watu walimfuata Mtume ya Rasulullah, hebu tueleze kuhusiana na jambo la roho. Akamwambia hapana. Mwenyezi Mungu anamwambia kuli ruh, sema kwamba roho min amri rabbi, ni katika amri ya Bwana wangu. Hakuna anayejua roho itatoka saa ngapi, hakuna mwenye uwezo wa kuweza kusababisha roho ikatoka isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, kuku kuomboleza kuna madhara makubwa, na ndiyo maana katika hadithi nyingine Mtume Muhammad anasema kwamba haika Mwenyezi Mungu baria minaswaliqa walhaliqa washaqa, Mwenyezi Mungu ametakata kabisa, yuko mbali na mtu anayepiga makelele mengi, walhalika, na mwenye kunyoa kwa sababu ya msiba, washaqa, na mwenye kupasua nguo kwa sababu ya kufiwa. Anasema tena katika hadithi nyingine, ma min mayitin yamutu fayaqumu bakihim fayaqulu wa sayidahu wa jabalahu wa kadha wa kadha wa nahwa dhalika illa ukila bihi malakani yalhizanihi ahakadha anta, akhrajahu Tirmidhi. Anasema kwamba Hakuna maiti yoyote. Halafu wakawa wanasimama wale wenye kumlilia, halafu wakasema, wa saidahu, ewe bosi wetu wewe, ewe bosi wangu, wa jabalau, ewe jabali langu, jiwe langu, ewe nguzo yetu, ewe tegemeo letu. Basi anasema ila huwakilishwa malaika wawili wakiwa wanamuishiria, wanamuuliza hivi wanavyosema hawa watu ndivyo ulivyokuwa? Kwa ndugu zangu, haya tunasababisha maiti wetu kuadhibiwa tunapokuwa tunawaombolezea. Na katika hadithi nyingine mtu anasema anaiha idha lam tatub, mwenye kuomboleza asipotubia kabla mautiha, kabla ya kufa kwake, tuqamu alaiha yauma alqiyama sirbalu min qatrani wa dir'in min jarbin, atasimamishiwa siku ya Kiyama, atavalishwa kwa maana suruali ya lami, atavalishwa guo, maanake guo ambalo la lami na wa dir'u min jarbin, na kanzu ambayo kwamba inatengeneza upele, inatengeneza muwasho, aweze kujikuna na hawezi kujikuna. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza tena kwamba sautani mal'unani, sauti mbili zenye kulaaniwa ni sautu mizmar wa sautu niyaha inda almusiba, ni sauti ya miziki na sauti ya kuomboleza wakati wa kufiwa. Kwa ndugu zangu, kuna mambo makubwa sana ambayo kwamba yanapatikana pale mtu anapokuwa anaomboleza. Tunatakiwa tushikamane na subira wakati tunapofiwa, kwa sababu thawabu zake ni nyingi sana za kuvumilia wakati wa kufiwa. Kwa machache hayo, billahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.